Kifupi mimi sijafurahi kuja kuishi huku.
Huku tumekuja kwa muda tu, mambo yanayoendelea yakiisha, tutarudi kuendelea na mambo yetu.
Mambo gani yanayoendelea? Alafu kuna vitu ambavyo sivijui kabisa.
Huwezi kuvijua kwa sababu hujatuliza akili.
Hayo sasa matusi.
Sikutukani, huo ndio kweli jinsi ulivyo.
Baba, bora umekuja.
Mwacha pumzike.
Ili iweje? Mimi nataka kujua kwa nini tumekuja huku. Baba, mbona upo kimya? Nijibu, kwa nini ulituleta huku?
Odi. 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 Samani kijana, nimemkuta mzee Kombo.
Hapana.
Atakuwa kaenda wapi mzee Kombo?
Kwani wewe ni nani?
Naitwa Patrick, ni rafiki yake na mzee Kombo.
Nilishakusikia kabla.
Basi niambie, atakuwa wapi Kombo?
Huwezi kumuona na hutokuja kumuona. Na urafiki wenu ndio ushaisha.
Una maana gani?
Babangu ashafariki.
Unasema?
Ndio hivyo. Na kila kitu nikiacha kwangu.
Basi nitakuona.
Jamani, karibuni. Hapa ndo nyumbani kwetu, na huyu mnayemuona ndiye kaka yetu mimi na Hadija. Yeye anaitwa Balizoka.
Kumbe ndo umezaliwa huko?
Ndiyo, haswa huku ndo nyumbani. Mjini nililetwa na dada. Balizoka, huu ndo ugeni nilokuwa nimekwisha kueleza. Mengine tutazungumza baadaye.
Karibuni.
Asante.
Sasa dada, hao wa kike utakuwa nao wewe. Huyu wa kiume utakuwa nikilala naye mimi.
Okay, karibuni sasa.
Serino, una matatizo gani? Ujue sikuelewi kabisa.
Kwani unaona furaha yako na lana huyo?
Kwani kuna tatizo gani? Ujue sikuelewi kabisa tangu tufike huku.
Kiukweli mimi sina amani kabisa.
Na hisi tumekuja kujichimbia kaburi wenyewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Wakati wewe na Alice ndio mlishauriana sisi tuweze kuja huku, na mimi nikafanya kuwaunga mkono tu ili tuweze kupata amani kwenye familia yetu.
Haya basi kakaangu, yaishe.
Ndio jikaze. Ujue nilisoma kwenye kitabu kuwa huwezi kusafisha bila kuondoa uchafu. Twende.
Baba. Baba, ameonekana Mtungi na wenzake ndani ya kijiji hiki.
Nani kawaleta?
Hilo sifahamu.
Mbona ulipomwona Balizoka ulishtuka?
Hamna kitu, ni hali ya kawaida tu.
Ni hali ya kawaida? Unamaanisha mimi sikujui vizuri wewe?
Sina maana hiyo, ilitokea tu.
Hapana, hebu nieleze. Haina haja ya kunificha.
Huyo kaka yako ndiye niliyemuona akininyonga kwenye ndoto niliyokuhadisia.
Alikuwa Balizoka?
Ndiyo, na ndio maana nilipomuona nilishtuka.
Nimekuelewa, lakini usimuogope. Yeye hana tabia kama za Hadija, ila ana nguvu sana.
Unamaanisha nini?
Yeye ndo aliyeachiwa nguvu zote za tiba na za giza na marehemu baba yetu.
Ndio tupo kwake?
Ndiyo, mengine tutayafahamu.